Ila hadrati nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana in nasina aw akhtana Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا فجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر. إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kupendeza, bustani za fahari zinazidi kupendeza. Alhaida haida haida, pepo haina shida. Aldhahabu dhahabu dhahabu, pepo haina tabu. Alfidha fidha fidha, pepo inapendeza. Bustani tani tani, pepo haina matani. Nyama kuku kuku kuku, peponi kuna kuku. Maziwa ziwa ziwa, peponi kuna maziwa. Asali asali asali, peponi kuna asali. Na pombe pombe pombe, peponi kuna pombe. Almaida maida maida, peponi kuna juisi. Fawakihi kihi kihi, peponi kuna matunda. Tuyuri yuri yuri, peponi nyama za ndege. Atamru tamru tamru, peponi kuna tende. Maisha motoni, moto haumeremeti, sote tufanye ibada. Huko motoni ni pabaya, panazidi kwa pabaya. Adhabu ndizo kali zinazidi kuongezeka. Majoka joka joka, motoni kuna nyoka. Na nge nge nge, motoni kuna nge. Usaha usaha usaha, motoni kuna usaha. Zakumi kumi kumi, motoni kuna miba. Mijeredi redi redi, motoni kuna mijeredi. Minyororo roro roro, motoni kuna minyororo. Hamimu mimu mimu, motoni maji moto. Malaika ika ika, malaika wa kutisha. Asharati rati rati, motoni kuna wadudu. Adhabu adhabu adhabu, adhabu ndizo kali. Hasharati rati rati, motoni kuna wadudu. Adhabu adhabu adhabu, adhabu ndizo kali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tumekuja hapa mbele yenu kuja kuwaletea tafsiri ya Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu na sheitani aliyelaaniwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
لا أقسم بيوم القيامة
Ninaapa kwa siku ya Kiyama.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Na ninaapa kwa nafsi yenye kujilaumu.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Anadhani mwanadamu kuwa sisi hatuwezi kuikusanya mifupa yake?
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Kwani sisi tunaweza hata kuzisawazisha ncha za vidole vyake.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Lakini mwanadamu anataka tu kuendelea na maasi siku zilizoko mbele yake.
يسأل أيان يوم القيامة.
Anauliza mwanadamu, lini hiyo siku ya Kiyama?
فإذا برق البصر
Basi jicho litapoparama
وخسف القمر
na mwezi utakapopatwa
وجمع الشمس والقمر.
na litakusanywa jua na mwezi,
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
siku hiyo mwanadamu atasema, yako wapi makimbilio?
كلا لا وزر.
La, hapana pa kukimbilia.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Siku hiyo marejeo ni kwa Mola wako tu.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Siku hiyo mwanadamu ataambiwa aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha.
بل الإنسان على نفسه بصيرة
Bali mwanadamu ni hoja juu ya nafsi yake, ni mwenye kuijua,
ولو ألقى معاذيره.
na ingawa atatoa udhuru mwingi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Usiutikisie huu wahi ulimi wako kwa kuufanyia haraka.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Kisha ni juu yetu sisi kuukusanya na kuusomesha.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Tunapousoma basi nawe fuatiliza kisomo chake.
ثم إن علينا بيانه.
Kisha ni juu yetu sisi kuubainisha.
كلا بل تحبون العاجلة
Hasha, bali nyinyi mnapenda maisha ya duniani
وتذرون الآخرة.
na mnayaacha maisha ya akhera.
وجوه يومئذ ناظرة
Zipo nyuso siku hiyo zitakazong'ara
إلى ربها ناظرة.
zikimwangalia Mola wao,
ووجوه يومئذ باسرة
na zipo nyuso siku hiyo zitakazokunjana
تظن أن يفعل بها فاقرة.
zikijua ya kuwa zimefikiwa na livunjalo uti wa mgongo.
كلا إذا بلغت التراقي.
Hasha, roho itakapofika kwenye mafupa ya koo,
وقيل من راق.
na kwa hakika mwanadamu atasema, kwa hakika huko ndiko kufariki,
وظن أنه الفراق. وظن أنه الفراق.
na pia kutakuwa hapana pa kukimbilia.
والتفت الساق بالساق.
Na utakapoambatanishwa muundi kwa muundi,
إلى ربك يومئذ المساق.
siku hiyo mwanadamu ni kuchungwa kupelekwa kwa Mola wako tu,
فلا صدق ولا صلى
kwa sababu hakusadiki wala kuswali,
ولكن كذب وتولى.
bali alikadhibisha na akageuka,
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
na alienda kwa ahali zake kwa maringo.
أولى لك فأولى.
Ole wako, ole wako,
ثم أولى لك فأولى.
kisha ole wako, ole wako.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Eti anadhani mwanadamu ya kwamba ataachwa bure?
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى.
Kwani hakuwa ni tone ya manii lililoshushwa?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Kisha akawa pande la damu, na Mwenyezi Mungu akamuumba na kumtengeneza vilivyo.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Kisha Mwenyezi Mungu akamjalia namna mbili, yani mwanaume na mwanamke.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Je, huyo hakuwa ni muweza wa kufufua wafu?
Bismillahirrahmanirrahim. Ujumbe wa Suratul Qiyama. Imeitwa sura hii Suratul Qiyama kwa ajili ya kutajwa ndani yake habari nyingi za Qiyama. Aya ya 4 katika sura hii ni moja katika zile aya zinazoonyesha ajabu ya maneno ya Qur'ani na kuswibu kwake. Mwenyezi Mungu amesema hapa kuwa siku ya kufufuliwa viumbe atarejesha viungo vya viumbe kama vilivyokuwa zamani, hata ncha za vidole vya kila mtu zitarejea kama zilivyokuwa. Sasa kiasi cha miaka 100 hivi ndio watu wa Ulaya walivyotambua kuwa alama za ncha za vidole vya binadamu hazishabihiani, kila mtu namna mbali na mwenziwe. Basi Qur'ani imeyataja haya toka zamani na kusema kuwa siku ya kufufuliwa viumbe atarejesha na kusema kuwa alama za ncha za vidole vya kila mtu hazishabihiani. Wanataka nini mengine zaidi? Wanataka nini mengine zaidi ya kweli ya maneno ya kweli wa maneno ya Qur'ani, wa kweli ya maneno ya yasemwayo katika Qur'ani hayaanguki chini yaliyosemwa humo. Aya ya 16 katika sura hii inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hajui kuandika wala kusoma kilichoandikwa, alifanya hofu kubwa kabisa kuona ataidhibiti vipi hiyo Qur'ani atakayoteremshiwa kila siku chungu aya nyingine nyingine. Ndio akaambiwa usifanye hofu hata chembe. Mwenyezi Mungu akamwezesha kuhifadhi papo hapo kila atakachotamkiwa na Jibrili alayhi salam. Basi akawa kama alivyoambiwa. Wa hadha salamu.
Mu'minan, muumini, haqqal imani, mwenye imani ya kweli kabisa. Walam yahsul lahu dhalika, na haliwezi kutokea kwake yeye jambo hilo, illa isipokuwa bimaarifati ma yati, kwa kutambua mambo yafuatayo. Awalan, la kwanza, maarifatu rabbi, kumtambua Mwenyezi Mungu. Sin suali. Fa idha qila laka, na ukiulizwa wewe, man rabbuka, ni nani mola wako? Jim, jawabu. Faqul, na useme, rabbi Allahu, mola wangu ni Allah. Sin suali. Fa idha qila laka, na ukiulizwa wewe, ma maana rabbi, nini maana ya mola mlezi? Jim, jawabu. Faqul, na useme, almaabudu, ni mwenye kuabudiwa, almaliku, aliye mfalme, almutasarrif, na mwenye kuendesha mambo yote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanalladhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bin Khadija na nasomea dua ya kupanda kipando. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Mashallah. Shukran.
Kum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja mbeleni kuwasomea dua kutoka nyumbani. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billahi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majina naitwa Asha Rashidi, nimekuja kuwasomea shahada. Nafasi ya shahada katika Uislamu. Kutoa shahada mbili ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Shahada ya kwanza ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allahu, na shahada ya pili ni kusema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtu asiye Muislamu akitaka kuingia katika Uislamu ni lazima atamke shahada mbili. Shahada ya kweli ya mtu inakuwa na thamani na uzito mkubwa zaidi ya dunia yote na vilivyomo. Maana halisi na makusudio ya shahada katika maisha yetu ni kukubaliana na kutekeleza yale yote aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kuyaacha yale yote aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaotamka shahada midomoni mwao alafu hawaitendei kazi ni wanafiki. Wanafiki ni watu ambao
Wanatoa shahada za uongo kwa kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri mioyoni mwao. Wanafiki ni watu wabaya zaidi katika Uislamu kuliko hata makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wanafiki adhabu kali zaidi kama Qur'ani inavyosema. Hakika ya wanafiki watawekwa tabaka la chini zaidi la moto, hutompata yeyote wa kukusaidia. Allah atuepushe na kundi hilo. Adabu za kukidhi haja. Utakapotaka kukidhi haja yako ni lazima kuzingatia yafuatayo. Ya kwanza, usielekee kibla. Ya pili, usikipe mgongo kibla kwa ajili ya kuiheshimu nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Ya tatu, usijisaidie njiani wanapopita watu. Ya nne, usijisaidie katika vivuli wanavyopumzika watu. Ya tano, usijisaidie katika bustani wanapopumzika watu. Ya sita, usijisaidie maeneo ya kazi za watu, mfano ofisini na kadhalika. Ya saba, usijisaidie katika maji yaliyotuama. Ya nane, usijisaidie sehemu wanapoteka watu maji, mfano usijisaidie sehemu wanapoteka watu maji, mfano visimani na kadhalika. Ya 10, usijisaidie chini ya miti ya matunda na chini ya miti ya vivuli. Ya 10, pia ukiwa chooni usijisaidie pembeni na usiache uchafu wako bila kuuondoa. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Thaurati Ismail, natokea madrasa ya Ijtihadi Muslimina. Nimekuja hapa mbele yenu kuwasomea msingi wa pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maarifatu nabii sallallahu alayhi wasallam, kumtambua nabii rehma na amani ziwe juu yake. Sin suali, man nabiyuka, ni nani nabii wako? Jim jawabu, nabiyia, nabii wangu mimi, Muhammadun ni Muhammad ibni Abdillahi, mtoto wa Abdillahi, ibni Abdil Muttalibi, mtoto wa Abdil Muttalibi, ibni Hashimin, mtoto wa Hashim, wa Hashimun na Hashim, min Quraishin, ametokana na Makuraishi, wa Quraishun na Makuraishi, min al-Arabi, ni katika Waarabu, wal Arabi, na Waarabu, min dhurriyati Ismaila, wametokana na kizazi cha Nabii Ismail ibni Ibrahima, mtoto wa Ibrahim, alayhim assalam, amani iwe juu yao. Asiratu nabawiyatu, historia ya Mtume. Tarbiyatuhu wa wafati jaddihi, malezi yake Mtume na kifo cha babu yake Mtume. Qama bitarbiyatuhu baada wafati ummihi, alisimamia malezi yake Mtume baada ya kifo cha mama yake. Jadduhu, babu yake, Abdul Muttalibi, mzee Abdul Muttalibi. Wa kana yuhibbuhu akthara min hubbihi liauladihi, na alikuwa akimpenda zaidi Mtume kuliko mapenzi yake kwa watoto wake mwenyewe. Walamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam 8 sanawatin, na pindi Mtume rehma na amani ziwe juu yake alipofikisha umri wa miaka 8, mata jadduhu baada an kafalahu sanatain, babu yake alifariki baada ya kumlea kwa miaka 2. Wa baada wafati jaddihi, na baada ya kifo cha babu yake Mtume, kafalahu ammuhu Abu Talibin, alikabidhiwa malezi yake Mtume baba yake mdogo mzee Abu Talibin. Wakana faqiran, na alikuwa ni fakiri. Fawasaa Allahu rizqahu, na Mwenyezi Mungu akaitanua riziki yake. Wakana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, fi muddat kafalati ammihi, katika muda wote aliokuwa akilelewa na baba yake mdogo. Qani'an, ni mwenye kukinai, bima qasamahu Allahu, na kwa kile Mwenyezi Mungu alichomgawia, wayassarahu lahu, na kwa kile Mwenyezi Mungu alichokifanya kuwa chepesi kwake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Aziz. Nimekuja kuwasomea majina ya ndege. Asma utuyuri, majina ya ndege. Hamamatun, njiwa njiwa wa kufugwa. Dajajatun, kuku jike. Dikun, jogoo. Ghurabun, kunguru. Sakrun, mwewe. Nawamatun, mbuni. Battatun, bata. Babakhaun, kasuku. Tausun, tausi. Usfurun, ndege usfuri. Wizun, bata mzinga. Bumatun, bundi. Khufashun, popo. Huduhudun, ndege hudihudi. Khatafun, kipanga. Naqarun, ndege mtoboa miti. Khalaqun, ndege wa majini. Bashurusun, flamingo. Hajlatun, kware. Yamamatun, njiwa pori. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja nimesimama mbele yenu kuwasomea dua kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi.
Rahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Farhini Mawazo, nasoma madrasa Ijtihadi Muslimina. Nimekuja hapa mbele yenu kuwafundisha jinsi ya kunywa maji Kiislamu. Utakapotaka kunywa maji, kuna adabu saba muhimu wakati wa kunywa maji. Ya kwanza, pokea maji au yashike kwa mkono wa kulia. Ya pili, vunja kimo, kaa chini au chuchumaa. Ya tatu, yatazame maji ndani ya chombo. Ya nne, sema bismillahi kabla hujaanza kunywa. Ya tano, kunywa mafundo matatu kwanza ndipo uendelee. Ya sita, usipumulie ndani ya chombo. Ya saba, sema alhamdulillahi baada ya kumaliza kunywa maji. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuja hapa mbele yenu kuwasomea faradhi za udhu. Alfiqhu fiqhi furudhu lwudhui, faradhi za udhu. Furudhu lwudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Wahia, nazo ni alawal, faradhi ya kwanza, ghaslul wajhi, ni kuosha uso, wa minhu lmadhamadhatu, na katika uso ni kusukutua, wal istinshaqu, na kupandisha maji puani na kuyashusha. Athani, faradhi ya pili, ghaslul yadaini, ni kuosha mikono miwili, ilal mirfaqaini, mpaka katika kongwa mbili. Athalithu, faradhi ya tatu, mashu jamii rasi, ni kupangusa maji kichwa chote, wa minhul udhunani, na katika kichwa masikio mawili yapanguswe. Athalithu, faradhi ya tatu, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, maal kaabaini, mpaka katika kongwa mbili. Alkhamisu, faradhi ya tano, atartibu, ni kufuatisha utaratibu. Asadisu, faradhi ya sita, almuwalatu, ni kuunganisha matendo yote pasi na kuachanisha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Yusufu Yasini, nimekuja kuwasomea majina ya matunda. Asmaul fawakihi, majina ya matunda. Manjun, embe. Tufahatun, epo. Unanasun, nanasi. Bitikhun, tikiti. Burtukalun, chungwa. Mauzun, ndizi. Babaya, papai. Ghainabun, zabibu. Rumanun, komamanga. Raimunun, limao. Kaswabun, mua. Farawiratun, strawberry. Jawafatun, pera. Jauzatul hindi, nazi. Jazarun, karoti. Badhinjanun, bilinganya. Twamatimun, nyanya. Zanjabilun, tangawizi. Thumun, kitunguu swaumu. Baswalun, kitunguu maji. Afukatu, parachichi. Bamiatun, bamia. Ijasun, wakumathila, pears. Khiyalun, tango. Khatifatun, pasheni. Khauhun, fyulisi. Balahun, watamlun, tende. Laimu, ndimu. Yusufi, chenza.
Rahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Omar Yusuf, nimekuja hapa mbele yenu kuwasomea zaka. Zakati.
Kutoa zaka ni nguzo ya tatu ya Uislamu. Maana ya neno zakati kilugha ni utakaso, kisheria ni sehemu ya mali ya tajiri ambayo ni haki ya mafukara, masikini na wengineo waliotajwa ndani ya Qur'an. Wanaowajibika kutoa zaka ni wafuatao: wa kwanza, matajiri; wa pili, wafugaji; wa tatu, wakulima; wa nne, wafanyabiashara; wa tano, wachimbaji madini. Mali inayotolewa zakat ni lazima ifikie nisabu. Nisabu ni kiasi cha mali ambacho ukiwa nacho unalazimika kukitolea zakat. Mali zinazotolewa zaka ni hizi zifuatazo: ya kwanza, pesa taslimu; ya pili, madini ya dhahabu, fedha na vitu vyake; ya tatu, mifugo; ya nne, mazao ya shambani hasa nafaka; ya tano, mali ya kuokota; ya sita, mali inayochimbwa ardhini yaani hazina; ya saba, madini yanayochimbwa ardhini; ya nane, mali ya biashara. Muda wa kutoa zaka ni baada ya mwaka mmoja kwa kawaida, isipokuwa mazao, mali ya kuokota na mali inayochimbwa ardhini, hizo hutolewa mara baada ya kupatikana kwake. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Utaratibu au namna ya kupiga chafya. Utakapotaka kupiga chafya, basi uzuie kwa kiwiko cha mkono kama hivi, useme alhamdulillah. Na kama we ni mwanaume, aliyopo pembeni yako atakwambia yarhamkallah, na kama we ni mwanamke, aliyoko pembeni yako atakwambia yarhamkillah, na wewe utamjibu yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Na kama we ni mwanaume umesahau kusema alhamdulillah, aliyoko pembeni yako atakwambia yarhamkallahu inhamitahu. Na kama wewe ni mwanamke umesahau kusema alhamdulillah, aliyoko pembeni yako atakwambia yarhamkillahu inhamitihi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kuwasomea malaika 10 wafuatao: Jibrilun, Jibril, wa Mikail na Mikail, wa Israfil na Israfil, wa Azrail na Israel, wa Ridwan khazinul janna, na Ridwan mtunza hazina ya pepo, wa Malik khazinun nar, na Malik mtunza hazina ya moto, wasail al-a'mali, na malaika wawili waandika matendo ya waja, Rakibu na Atidi. Wasail al-kabri, na malaika wawili wauliza maswali makaburini, Munkar na Nakir. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nasma Ali, nimekuja mbele yenu kuwasomea rekodi muhimu kuzijua na kuzitambua kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi. Rekodi ya kwanza, mtu anayetakiwa kupewa heshima ya kwanza kwa mwanaume ni mama yake na kwa mwanamke ni mume wake. Rekodi ya pili, amali ya kwanza sisi kuhesabiwa nayo siku ya Kiyama ni swala tano. Rekodi ya tatu, amri ya kwanza kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nasi ni kusoma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, umati wa kwanza kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umati wa kwanza kuingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wao ni umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano, mtume na nabii wa kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nasi ni mtume na nabii wa kwanza ni Muhammad alayhi salam. Mtume na nabii wa kwanza ni Adam alayhi salam. Jambo la sita, mwanaume na mtu wa kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni Adam alayhi salam. Jambo la saba, mwanamke wa kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni Hawa alayhi salam. Jambo la nane, katika imani ya Muislamu anayetakiwa kusimama au kuwekwa nafasi ya kwanza kabisa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tisa, mwanaume wa kwanza kujiunga na Uislamu katika katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Jambo la kumi, mwanamke wa kwanza kujiunga na Uislamu katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume ni Khadija radhiallahu anha. Jambo la 11, kijana wa kwanza kujiunga na Uislamu katika vijana kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali radhiallahu anhu. Jambo la 12, mwanamke wa kwanza kufa shahidi katika kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Bi Sumaya mama yake Amar radhiallahu anha. Jambo la 13, familia ya kwanza kuhama na Mtume sallallahu alaihi wasallam familia ya kwanza kuhama na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni familia ya toka Maka kwenda Madina ni familia ya Abu Salamata, mume wa kwanza wa Ummu Salamata radhiallahu anha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu ili kuwasomea majina ya siku. Wahia sabaatun, nazo ni saba. Yaumul ahadi, siku ya Jumapili. Yaumul ithnaini, siku ya Jumatatu. Yaumul thulathai, siku ya Jumanne. Yaumul arbia, siku ya Jumatano. Yaumul khamis, siku ya Alhamis. Yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Yaumul sabti, siku ya Jumamosi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Shaabani, nimekuja mbele yenu kuwasomea shurutul wudhui, masharti ya udhu. Lilwudhui shurutun, udhu una masharti yake. Minha, miongoni mwayo, al-awwal, sharti la kwanza, an-niyatu inda alwudhui, ni kutia nia kabla ya kuanza kutia udhu. Liqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kauli ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo hulipwa kutokana na nia zake. Athani, sharti la pili, an yakuna almau alladhi, yawe maji ambayo tatawadhau bihi, unayoyatawadha, tahuran, ni masafi. Athalithu, sharti la tatu, izalatu ma yamnau usula almai, ni kuondoa vile ambavyo vinazuia kufika kwa maji, ila albasharati, katika ngozi, mithlu, mfano, atini, udongo, wala ajini, na rangi, wa ghairihima, na vinginevyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jinsi ya kutia udhu. Napotaka kutia udhu, unatia nia na kusema bismillah. Unanawa viganja vya mikono mara tatu, unasukutua mdomo mara tatu, unapandisha maji puani na kuyatoa mara tatu, unanawa uso mara tatu, unanawa mkono wa kulia mara tatu, unanawa mkono wa kushoto mara tatu, unapaka maji kichwani mara tatu, unapangusa masikio mara tatu, unanawa mguu wa kulia mara tatu, unanawa na mguu wa kushoto mara tatu, unaisuasua vidole mara tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja mbele yenu kuwasomea somo la tauhidi linalohusu maratibu dini, mipangilio ya dini. Maratibu dini, mipangilio katika dini, thalathatun, ni mambo matatu. Wahia, nayo ni alula, mpangilio wa kwanza, alislam, Ni Uislamu. Athania, mpangilio wa pili, al-imanu, ni imani. Athalitha, mpangilio wa tatu, al-ihsanu, ni ihsani. Alislamu, Uislamu, huwa alistislamu, ni kujisalimisha, lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, bitauhidi, kwa kumpwekesha, walinqiyadu lahu, na kunyenyekea kwake, bitaati, kwa kumtii, walkhulusu minashirki, na kujiepusha na ushirikina, wa ahlihi, na watu wake, wa arkanuhu khamsatun, na nguzo zake ni tano. Walimanu, na imani, huwa al-iqraru, ni kukiri, au tasdiqu, au kusadikisha, bilqalbi, kwa moyo, wanutqu billisani, na kutamka kwa ulimi, walamalu biljawarihi, na kutendea kazi kwa kutumia viungo vya mwili. Wa arkanuhu sittatun, na nguzo zake ni sita. Wal ihsanu, na ihsani, huwa an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa haumuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Wa ruknuhu wahidun, na nguzo yake ni moja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shakira Daudi, nimekuja hapa mbele yenu kuwasomea watu saba watakaopata kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kundi la kwanza, imamu au kiongozi muadilifu. Kundi la pili, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la tatu, aliyeitwa kufanya maovu kisha akakataa. Kundi la nne, mtu aliyetoa sadaka akaficha nayo asijionyeshe kwa watu. Kundi la sita, mtu aliyemkumbuka Allah akiwa faragha kisha akalia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la saba, mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti na kutekeleza ibada. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Leila Juma Shabani. Kwa majina naitwa Leila Juma Shabani. Nimekuja kusoma somo la tauhidi linalohusu maisha. Kuna vigawanyo viwili vya maisha. Kigawanyo cha kwanza, maisha ya duniani. Kigawanyo cha pili, maisha ya akhera. Maisha ya duniani huanza kwa mtu kuzaliwa na huisha baada ya mtu kufariki. Hebu tuyatazame maisha ya akhera. Maisha ya akhera ni yale yanayoanza baada ya mtu kufariki. Kuna hatua tano zifuatazo za maisha ya akhera. Hatua ya kwanza, kufariki au kufa. Hatua ya pili, kukaa barzakh au kaburini. Hatua ya tatu, kufufuliwa siku ya Kiyama. Hatua ya nne, kufanyiwa hesabu ya matendo. Hatua ya tano, kuingizwa peponi au motoni. Sehemu za maisha ya akhera ni mbili tu. Sehemu ya kwanza peponi, sehemu ya pili motoni. Pepo ni mahala alipopandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwalipa mema na kuwastarehesha wale waliomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani. Watu wa peponi ni wale walioishi kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza maamrisho yake yote na kuacha yale yote aliyotukataza. Allah atujalie kuwa watu wa peponi. Watu na majini wema ndio watakaoingizwa peponi siku ya Kiyama. Moto au Jahannam ni mahala alipopandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwaadhibu waliomuasi yeye hapa duniani. Watu wa motoni ni wale walioishi kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya duniani. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha yale yote aliyotuamrisha na kufanya yale yote aliyotukataza. Watu na majini waovu ndio watakaoingizwa katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Allah atukinge na moto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Najma Khalid Mdetele, nimekuja mbele yenu kuwasomea swala tano za siku na ni za lazima. Ya kwanza, alfajiri inaswaliwa saa 11:30, ina rakaa mbili na tahiyatu moja. Ya pili, adhuhuri inaswaliwa saa 7:15, ina rakaa nne na tahiyatu mbili. Ya tatu, alasiri inaswaliwa saa 10:15, ina rakaa nne na tahiyatu mbili. Ya nne, magharibi inaswaliwa saa 1 jioni, ina rakaa tatu na tahiyatu mbili. Ya tano, ishai inaswaliwa saa 2 usiku, ina rakaa nne na tahiyatu mbili. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani juu yake. Ma kana rifqu fi shay'in, haukupatikana upole katika kitu, illa zanahu, ila ukipamba. Wama nuzia fi shay'in illa shana, na haukuondolewa upole katika kitu ila ukiharibu.
Wabarakatuh. Ma nasabu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ipi nasabu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Min jihati abihi, katika upande wa baba yake. Ama nasabuhu, ama nasabu yake, min jihati abihi, katika upande wa baba yake. Huwa Sayyiduna Muhammad, ni bwana wetu Muhammad, ni Abdullah, ni Abdul Muttalib, ni Hashim, ni Abdi Manaf, ni Qusay, ni Hakim, ni Mudhurata, ni Kaabi, ni Luai, ni Luai, ni Alibi, ni Fihri, ni Maliki, ni Nadhari, ni Kinanata, ni Huzaimata, ni Mudirikata, ni Ilyasa, ni Nazari, ni Maadi, ni Adnana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sahiba Nafia. Rahmani Rahim. Najis. Maana ya najis, aina najisi ni uchafu. Aina za najis, kuna aina mbili za najis. Ya kwanza najis kubwa, ya pili najis ndogo. Najis ndogo ni kama vile ya kwanza haja kubwa, ya pili haja ndogo, ya tatu matapishi, ya nne usaha, ya tano damu, ya sita kiungo cha mnyama kilichokatwa yungali hai, maziwa ya mnyama asiyelia. Mizoga isipokuwa samaki, nzige na binadamu. Ya tisa pombe na ulevi. Aina hadha salamu.
Mbele yenu kuwasomea Toeni sauti kina dada. Inayohusu sifa za Toeni Mtume. sauti, toeni sauti. Tumekuja mbele yenu kuwaimbia nashidi inayohusu sifa za Mtume. Bismillahirrahmanirrahim. Sifa za Mtume. Mzuri sana nabia, wallahi kateuliwa, nuru ilituenea hapo alipozaliwa, hapo alipozaliwa. Ewe tumwa salamu alaika, ewe mwema ulosifika, johari ilo nadhifa, na wazazi wako wema, na wazazi wako wema. Ni ajabu sikizeni, sifa za wetu amini, peke yake duniani ametukuza hisani, ametukuza hisani. Siku ya Jumatatu ya mwezi 12 alizaliwa usiku karibu Asubuhi, karibu ya asubuhi, walikuja wanawake Mariamu na Asia, walitokea peponi wakaja kumzalisha, wakaja kumzalisha. Mikono kaweka chini na kichwa kakinyanyua, kaelekeza mbinguni kumsabihi Manani, kumsabihi Manani. Macho meupe makubwa ya kupendeza nabia, si mnene si mwembamba, kafungamana na umbole, kafungamana na umbole. Wazazi wako kiramu, imepita nuru tamu, ni hiyo yako hashima katika vizazi vyema, katika vizazi vyema. Alienda mbinguni karudi na swala tano ambazo kitovu cha dini, msimamishaji mumini, msimamishaji mumini. Mtume tumekuja na madhambi ya daraja, wala hatuna la hoja, madhambi yetu adhima, madhambi yetu adhima. Mtume wetu simama, uzidi kutuombea, tumezidi kukosea, madhambi yetu adhima, madhambi yetu adhima. Hatumtaki shetani, analana amelaniwa, amefukuzwa peponi, makazi yake motoni, makazi yake motoni, makazi yake motoni. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Adabu za kuingia chooni. Ukiingia chooni kuna adabu zake, na pia ukiingia chooni uingie kwa mguu wa kushoto na usome dua ifuatayo: Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Na pia ukiingia chooni kuna adabu zake. Adabu hizo ni hizi zifuatazo. Adabu ya kwanza, hutakiwi kucheka chooni. Adabu ya pili, hutakiwi kuongea chooni. Adabu ya tatu, hutakiwi kucheza chooni. Adabu ya nne, hutakiwi kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adabu ya tano, hutakiwi kuingia na vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano mashaf na juzuu. Adabu ya sita, hutakiwi kuingia na mguu wa kulia. Adabu ya saba, na pia mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kuingia chooni kichwa wazi, kwa sababu akiingia chooni kichwa wazi mashaitani humchezea. Adabu ya nane, hutakiwi kukaa chooni muda mrefu kwa sababu kuna mashaitani ambao ni khubuthi na khabaithi. Adabu ya tisa, hutakiwi kukaa chooni muda hutakiwi. Adabu ya tisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja hapa mbele yenu kuwasomea dua ya kwanza kula, dua katikati ya kula na dua ya kumaliza kula. Bismillahirrahmanirrahim. Dua ya kuanza kula. Bismillahi wa ala barakatillahi. Dua ukisahau kuomba dua katikati ya chakula. Bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Dua ya kumaliza kula. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Naurin Juma, nimekuja hapa kuwasomea najisi kubwa. Najisi kubwa ni kama zifuatazo: mbwa na kila kitu chake, nguruwe na kila kitu chake, tukimaanisha mate yake, manyoya yake, jasho lake, makamasi yake na vinginevyo.
Namna au jinsi ya kusafisha najisi kubwa ni kuchukua mchanga au udongo safi na kuweka sehemu iliyopo najisi kwa kusugua mara 7.
Ni kama jinsi mawingu yanavyoleta mvua. Amemaliza kumsifu, akaenda mwingine kumjibu, akamwambia man qasa jaduwaka bisuhbi, mwenye kupima ule wema wako wewe kwa mawingu, akhata madhaka, ameshakosea kabisa sifa zako. Kwa nini? Asuhbu tuti watabki, anasema mawingu yanatoa na huku yanalia. Wa anta tuti watadhaku, lakini wewe unatoa elimu na huku una furaha unacheka. Kwa hiyo wewe tofauti yako na tofauti ya mawingu, ya mawingu, wewe unatoa elimu huku unafurahi, lakini mawingu yanatoa huku yanalia. Kafananisha mawingu yanalia wakati wa kutoa mvua. Kwa hiyo mwalimu unavyomuona anatoa elimu, kwanza kafikiria mtoto huyu kwa uwezo wake nimpe kitu gani. Kule kufikiria na akampa mtoto na kikaingia, sio kitu kidogo. Kwa hiyo basi leo hii ukiangalia, anaonekana mwalimu ni mtu ambaye labda hana kazi, ndio maana akaanza kukaa kufundisha watoto. Hakuna kitu chenye utukufu mkubwa kama kudarasisha watoto namna hii. Huyu mtoto unavyomuona leo, baada ya miaka kadhaa, huyu atakuwa ni amiri wa kuwasimamia wenzie. Baada ya miaka kadhaa atakuwa ni kiongozi wa kusimamia familia. Baada ya miaka kadhaa atakuwa ni kiongozi wa kusimamia umma. Kwa hiyo unamtoa hivi hivi kidogo, unakwenda naye. Furaha kubwa sasa kwa wazazi ambao wanaowasimamia watoto kuja kusoma kama hivi. Hawa wanabidi washukuriwe sana na wapewe pongezi kubwa sana na waombewe dua nyingi sana. Sio kazi ndogo. Lakini pia ni waase wazazi. Unakuta tumekuwa na tabia, anaambiwa mtoto akija ametoka kusoma amechafua nguo yake, anamwambia vaa nguo yako ile ile ya jana uliyochafua, sitaki uchafue nyingine. Huyu anaenda kusoma Qur'ani. Haya, unataka mtoto achafue nguo akienda kufanya nini? Kachafua nguo kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Ilikuwa utie nia, e Mwenyezi Mungu, nafua nguo hii, huyu mtoto anaenda kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kukuabudu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapata thawabu mama kwa kufulia nguo, anapata thawabu kwa kumnunulia kitabu, anapata thawabu kwa kule kumuhimiza mtoto kwenda madrasa. Tatizo tulilonalo sisi ambao tunakutana katika madrasa nyingi, wazazi hawana muda, na kuna watoto wengine anajihimiza yeye mwenyewe, mzazi hawezi kukumbuka kumhimiza mtoto kwenda madrasa. Lakini pamoja na hayo, kwa wazazi ambao wamejitolea watoto wao wakawafundisha dini, wanapata thawabu sio tu duniani, bali wanapata thawabu kubwa zaidi akhera. Kwa sasa mtoto kama hujamfuatilia, watoto sasa hivi ni wajanja wajanja sana, tofauti na zama ambazo zilizopita. Sasa hivi watoto ni wajanja sana. Kwa hiyo siku moja kuna kisa kimoja cha mtoto alikuwa siku hakwenda madrasa, basi anatunga nini niwaambie au niseme kitu gani mwalimu anielewe. Kwa hiyo anadanganya kwa mwalimu, lakini pia atadanganya nyumbani. Sasa siku moja ikawa mtoto hakwenda madrasa, kama hivi unakwenda madrasa, yeye hakwenda. Alafu ikawa mtaani anapita na baba yake, wanaenda sehemu nyingine. Akamwambia babake, akamwambia baba, mwalimu yule. Alipomwona mwalimu akamwambia babake, baba, mwalimu yule kule. Akamwambia babake, akamwambia jifiche, hujaenda madrasa leo. Akamwambia hapana, wewe baba ndio unatakiwa ujifiche. Akamwambia kwa nini? Akasema mimi sikwenda madrasa, nimemdanganya mwalimu kuwa baba anaumwa. Kwa hiyo yeye akikuona mtaani itakuwa tatizo. Kwa hiyo jifiche, mwalimu asikuone. Baba kweli ikabidi aende kujificha ili mwalimu, unaona akili aliyotumia, ikabidi baba aende kujificha ili mwalimu asimuone, lakini ilikuwa anatakiwa ajifiche nani? Mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi akaonekana, afu babake akaenda kujificha ili asionekane kwa mwalimu. Unaona akili aliyotumia. Kwa hiyo huu ni mfano, yanaweza yakafanyika mengi zaidi ya hayo.
Kwa hiyo mzazi, uhakikishe unamfuatilia mtoto wako, lakini pia mtazame mwalimu anayeyafanya hayo. Usiridhike na ada ya shilingi 5,000 kwa mwezi. Ona anachokifanya mwalimu kwa mtoto wangu ni kitu kikubwa. Na ili kuongeza mapenzi zaidi na kumtawakali Mwenyezi Mungu, mfanyie sadaka yote mwalimu. Maana hata mchele si umepungua, unakwenda tu unachukua debe moja ya mchele unakuja mwalimu. Usiseme yani nimpe mchele afu nimpe na ada tena, itakuwa vitu gani hivi? Unachokitoa kiasi gani? Unachokitoa ni kidogo sana. Ukiangalia mwanataalimi alivyokuwa anaelezea, akasema alikuwa ni Ali karamallahu wajha. Anasemaje Ali? Ali anasema faqad wajaba alayya an yuhda ilayhi likaramatan bitaalimi harfan wahida alfa dirham. Anasema mimi ilikuwa ni lazima kwangu kumpa mwalimu kama zawadi kwa kunifundishia herufi moja tu, nimpe shingapi? Dirhamu 1000. Dirhamu ukiangalia kwenye mahesabu ya pesa tulionayo Tanzania inakwenda kwenye 400 na kitu au kwenye 500. Kwa hiyo niambie, herufi moja ilikuwa natakiwa umpe zawadi ya shilingi 500. Alifu mpaka ye kuna herufi ngapi? 28. Chukulia 28. 28 kila herufi moja shilingi 500. Sasa kwa alifu tu akijua umpe shilingi ngapi? Umpe shilingi ngapi? 14,000. Hatujasema surati al-Fatiha ina herufi ngapi? 100 na kitu, ilikuwa umpe shilingi ngapi? Hatujasema surati al-Bakara ina shilingi ngapi? Musa asingekuwa huyu, Musa angekuwa ni mwingine kabisa. Jamani, inshallah tuizike kwa haya machache. Nasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taala kwa uchache kabisa, sababu Allah anasema kwamba mkitaka mshukuru neema zangu na kuzihesabu na kuzidhibiti, hamwezi kufikia ukomo wa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakapokuwa shukrani zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zitakuwa ni kwa uchache kabisa. Nashukuru kwa nafasi hii kuzungumza nanyi. Vile nashukuru viongozi mliofika hapa katika msikiti huu. Nashukuru walimu ambao wameonesha kitu ambacho wamekitoa kwa wanafunzi wao. Tunashukuru wazazi vile vile. Kama Mtume alivyosema, katika dunia hii wako watu watatu, hawa ndio watukufu wenu, watu aina tatu. Mtume akasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Tena Allah akasema inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu, Mtume anasema mtukufu wenu ni yule ambaye anayejifunza Qur'an. Kwa tukiwa maeneo haya tumechukua watu wa aina mbili watukufu. Kwanza kabisa wanafunzi hawa ni watukufu kwa mujibu wa hadithi Mtume alivyokuwa amesema. Wanafunzi wanaosoma Qur'an hawa ndio watukufu wetu na ndio wabora katika dunia. Sehemu ya pili ya watu watukufu ni wale ambao walimu wanafanya kazi kuifundisha hiyo Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika makundi haya mawili ndipo Allah akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu na mkarimu wenu ni yule ambaye anamcha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia watu hawa watatu, chimbuko lake ni kumpata mwalimu na kumpata mwanafunzi. Bila mwalimu, bila mwanafunzi, mcha Mungu hawezi akapatikana. Kwa hiyo tuko sehemu tukufu ndani ya watu watukufu, vile vile ndani ya msikiti sehemu tukufu vile vile. Na sasa zangu ziende sehemu moja ambayo ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanafunzi anapokwenda shuleni, anapokwenda madrasa, anajifunza vitu viwili vikubwa. Cha kwanza anajifunza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maarifatullah hiya asmal maarifi. Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio jambo la kwanza na ndio jambo kubwa kuliko vyote ambavyo leo mnaviona duniani hapa. Baada ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kujua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria za Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu, vitu viwili hivi Havipati mtu isipokuwa aende madrasa. Na hawa wanafunzi mmeona ushahidi kwamba wamekuja hapa, kuna baadhi yao wamesoma sheria za Mungu, miongoni mwa adabu za kuingia chooni na kutoka, adabu za unywaji wa maji, adabu za kula chakula, adabu za kupanda vipando, adabu za kuheshimu wazazi. Wengine wakaja hapa wakataja athari za tauhidi. Tauhidi ni nini? Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanafunzi mambo haya mawili anakwenda kujifunza. Nigusie sehemu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uchache, kwa sababu muda wenyewe ni mfupi sana. Waislamu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiya asal maarifi, ndio jambo kubwa kuliko vyote na ndio jambo la kwanza kabla mtoto hajafahamu hata Qur'ani yenyewe. La kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtoto anapozaliwa tu, cha kwanza anaamini kile ambacho anakiona ndani ya macho yake. Sasa bila kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ataamini vile ambavyo havipasi yeye kuamini. Kwa mfano, mtoto anapozidi kukua, wa kwanza kumjua na kumuona ni mama yake. Kwa hiyo mtoto atakuwa na akili kwamba ala, kumbe mama ndio kila kitu, ndio anayemnyonyesha, ndio anayempa chakula. Mtoto anaendelea kukua, anahama hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima amjue Mwenyezi Mungu ni nani. Anapoanza kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, anamkuta baba. Baba ndio ambaye analeta chakula ndani, kinaliwa, anajua kumbe hapa mtu mkubwa hapa kuliko wote ni baba, ndio ambaye analeta chakula ndani. Kama mtoto hana tauhidi, hajamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kuona, anazidi kukua mtoto huyu, anazidi kukua, akasoma, bahati nzuri akapata kazi. Anajua kumbe mambo yote kumbe ni kazi yangu ambayo mimi naifanya. Baba na mama hawana kitu kwangu. Anaanza kuabudu kazi ambayo anakuwa anaifanya. La muhimu ni nini? Mtoto anapokuwa mdogo mdogo aanze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ambavyo anaviona. Akiona mwezi anaambiwa mwezi huu kaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiona chakula, chakula hichi baba yako ni msimamizi tu, msimamizi peke yake tu ni baba na mama, lakini chakula hichi Allah ndio ambaye anakiumba. Lazima muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa machache, hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.